Habari zenu watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo yetu ya Biblia, na leo tutazungumzia kuhusu utajiri na umaskini. Tuone Biblia inazungumza nini kuhusu utajiri na umaskini, na pia tuweze kuona aina za utajiri na aina za umaskini kama Biblia inavyozungumza. Umaskini kwa mujibu wa Biblia una maana mbili. Kuna umaskini wa vitu na pia kuna umaskini wa kiroho. Kwa hiyo tutaanza kwanza na umaskini wa vitu. Tunapozungumzia umaskini wa vitu humaanisha nini? Umaskini wa vitu hujumuisha hali ya uhitaji wa makazi ya kuishi, hali ya uhitaji wa mavazi ya kujivika, na hali ya uhitaji wa chakula na maji. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 17 asema, maskini na wahitaji wanatafuta maji wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Umaskini wa pili katika Biblia ni umaskini wa kiroho. Umaskini wa kiroho hujumuisha hali ya uhitaji wa kumjua Mungu, hali ya uhitaji wa Roho Mtakatifu na hali ya uhitaji wa kukombolewa. Kitabu cha Mathayo 5 sura ya 3, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 asema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa kifupi, umaskini kwa mujibu wa Biblia uko aina mbili, umaskini wa vitu na umaskini wa kiroho. Hebu tuangalie umaskini wa vitu. Biblia inasemaje kuhusu umaskini wa vitu au umaskini wa mali? Umaskini wa vitu pia uko wa aina mbili. Kuna umaskini wa kujitakia na umaskini wa kutojitakia. Umaskini wa kujitakia ndio umaskini ambao unasababishwa na uzembe, uvivu ama kwa kutojituma. Kitabu cha Methali 10 mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Methali 12 mstari wa 24 anasema, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Kwa ni umaskini wa kwanza, umaskini wa aina ya kwanza wa vitu ni ule umaskini wa kujitakia, ni umaskini ambao unasababishwa na uzembe na uvivu na kutojituma. Umaskini wa vitu wa aina ya pili ni ule umaskini wa kutojitakia. Umaskini wa namna hii huwa hupangwa ama husababishwa na mapenzi ya Mungu na Mungu mwenyewe. Kitabu cha Methali 22 mstari wa 2 asema, tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliwaumba wote wawili. Kitabu cha Samueli wa kwanza 2 mstari wa 7 asema, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Kwa umaskini wa vitu na pili ule wa kutojitakia ambao ni mapenzi ya Bwana. Kwa nini Mungu anafanya wengine kwa matajiri na wengine kwa maskini? Hiyo swali ambalo liko nje ya uwezo wangu, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe, na kwa mapenzi ambayo si kila wakati tunaweza tukayajua, lakini Biblia inavyosema waziwazi kwamba kuna matajiri na maskini ambao Mungu anaufanya yeye mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe, lakini pia kuna maskini wa kujitakia na ule ambao unasababishwa na uzembe na uvivu wa mtu binafsi. Sasa tuangalie umaskini wa kiroho. Biblia hueleza pia umaskini wa kiroho pia hujidhihirisha katika namna mbili. Umaskini wa kwanza wa kiroho ni ule umaskini wa kutokujua hali yako halisi ya kiroho. Kitabu cha Ufunuo sura 3 mstari wa 17 nasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujue kuwa wewe mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Kwa umaskini wa kwanza wa kiroho ni ule wa kutokujua hali yako halisi ya kiroho, kwamba unadhani kwamba wewe ni mtakatifu kwa sababu unatoa zaka, unatoa sadaka, unaenda kanisani kila siku na unasaidia watu. Unafika sehemu unadhani kwamba wewe sasa ni mtakatifu kupita kiasi na wala humhitaji Mungu tena kwa sababu wewe ni mtakatifu. Huo ni umaskini wa kiroho, umaskini wa kutokujua hali yako halisi ya kiroho. Hujui kwamba wewe ni mdhambi na ni mpofu na unahitaji Mungu kila siku, kwa maana kuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu ambaye ni wa haki kabisa. Sote tunamhitaji Mungu. Kwa unapokuwa unashindwa kujua hali yako halisi ya kiroho kwa kupofushwa na matendo yako mema, basi hapo unakuwa una umaskini wa kiroho. Kwa mfano ule Mfarisayo Yesu alikuwa anaongelea, alikuwa na hekaluni akasema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu mimi sio mwizi, sio mlafi, sio mlevi, na funga mara mbili kwa juma, na natoa sadaka, natoa zaka, na sio kama wale watoza ushuru. Huyo Farisayo kwa kweli alikuwa ni maskini wa kiroho kwa sababu hakujua hali yake halisi ya kiroho. Kwa maana wale wote ambao wanamtumikia Mungu kwa dhati siku zote hujisikia wamepungukiwa kiroho na wanamhitaji Mungu kila wakati, na hawajioni bora kuliko wenzao wao, wanajiona ni waovu kuliko wenzao. Kwa hiyo ni hali ya umaskini wa kiroho kwa yule mtu ambaye hajui hali yake halisi ya kiroho. Umaskini wa pili wa kiroho ni ule umaskini wa kujua hali yako halisi ya kiroho. Ni ile hali ya kutambua hali yako halisi ya kiroho na uhitaji wa msaada wa Mungu na uhitaji msaada wa Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Kitabu cha Zaburi 40 mstari wa 17 anasema, nami ni maskini na mhitaji, Bwana atanitunza. Ndiyo msaada wangu na mwokozi wangu, e Mungu wangu usikawie. Zaburi 70 mstari wa 5 anasema, nami ni maskini na mhitaji, e Mungu nijilie kwa haraka, ndiyo msaada wangu na mwokozi wangu, e Bwana usikawie. Kwa hiyo tunaona wazi wazi kwamba kwa wale ambao wanatambua umaskini wao wa kiroho na kujua hali yao halisi ya kiroho, huwa wanamfuata Mungu kwa dhati na kwa kumaanisha na kwa kweli na bila unafiki, wakiomba Mungu awasaidie umaskini wao wa kiroho ili waweze kumjua Mungu na kumkaribia Mungu zaidi na kutimiza mapenzi yake. Sasa tuangalie swala la utajiri. Kwa mujibu wa Biblia, utajiri pia uko wa aina mbili. Kuna utajiri ambao unatoka kwa Mungu na vile vile kuna utajiri ambao unatoka kwa Shetani. Hebu tuanze kwanza na utajiri ambao unatoka kwa Mungu. Utajiri ambao unatoka kwa Mungu huwa zina sifa hizi: hazina huzuni na mateso ndani yake. Madhumuni yake ni kuimarisha agano lake na watu wake. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 17 linasema, baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha na wala hachanganyi huzuni nayo. Ili fungu linatoa kitabu cha Mithali, lakini nikosea hapa. Hebu nipe dakika moja niweze kutafuta fungu sahihi la fungu. Hilo fungu liko katika kitabu cha Isaya, hiyo katika kitabu cha Mithali. Nilisahau kurekebisha sura ya kitabu na fungu. Hebu niweze kuangalia nani linatoka wapi hilo fungu. Ili fungu linatoka katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa 22. Mithali 10 mstari wa 22, na sio kitabu cha Isaya 41:17. Ili fungu linatoka kitabu cha Mithali 10 mstari wa 22, linasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 18 inasema, Bwana bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo tunaona kabisa utajiri ambao unatoka kwa Mungu una madhumuni mazuri. Kwanza, hazina huzuni na mateso ndani yake, lakini pili, madhumuni yake ni kuimarisha agano lake na watu wake, kama inenwavyo katika Mithali 10:22 kwamba baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Utajiri wa pili ni utajiri ambao unatoka kwa Shetani. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka 9 inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Kwa hiyo tunaona wazi wazi kwamba pia Shetani, kuna utajiri ambao unatoka kwa Shetani, ila masharti yake unataka kumsujudie Shetani ili upate ile utajiri. Na mara nyingi sifa za utajiri wa Shetani huwa zina huzuni na mateso ndani yake. Utajiri wa Shetani kama hauwezi kufurahia kama ule utajiri ambao unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, wapenzi wangu, kuwa maskini sana. Madhumuni ya Shetani hata kupora utajiri, madhumuni yake ni kukulahani na hatimaye kukuangamiza. Kwa hivyo usitamani utajiri kutoka kwa Shetani, kwa maana hautafurahia, utakuwa na huzuni kila wakati, na mwisho wake utafia mautini kama Mungu asipokuokoa kutoka mikononi mwake. Kwa hiyo hapa ni summary fupi kuhusu utajiri na umaskini. Au umaskini upo wa aina mbili, kuna umaskini wa vitu na umaskini wa kiroho kwa mujibu wa Biblia. Na kuya katika kuhusu utajiri pia kuna utajiri ambao unatoka kwa Mungu na pia kuna utajiri ambao unatoka kwa Shetani. Na pia tusiharakishe kuhukumu watu ambao ni maskini au ni watu matajiri, kwa maana kuna watu siku hizi wanahukumu, wakamwona mtu ni tajiri wanasema huyo ni Freemason huyo, ama huyo anaabudu mashetani. Huwezi kujua. Kwa hiyo kuna watu ambao wakiona mtu ni tajiri wanakimbilia kuhukumu hivyo. Lakini tumejifunza leo kwamba sio tajiri wote unatoka kwa mashetani, sio tajiri wote ambao wanatoka kwa Freemason. Kuna utajiri ambao unatoka kwa Mungu kwa dhati, ni kwa sababu watu wanafanya kazi kwa bidii na wanapata hela zao kwa halali. Kwa hivyo sio wote ambao ni matajiri ni waabudu shetani, na pia sio wote ambao ni matajiri ni waabudu Mungu. Kwa hivyo kuna Utajiri ambao unapatikana kwa njia halali ambazo zinakubaliwa na Mungu, lakini pia kwa utajiri ambao unapatikana kwa njia ya shetani. Kwa hiyo tuwe makini kuhukumu watu mapema na kwa haraka kwa kuambia hawa ni mashetani, wanaabudu mashetani, hawa ni nani. Kwa hiyo tuwe makini sana. Na ni kweli kuna watu ambao utajiri wao wanapata kutoka kwa shetani, lakini pia kuna watu ambao utajiri wao wamepata kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Vile vile pia na umaskini, sio wote ambao ni maskini ni wavivu na wazembe, hapana. Kuna wengine tu ni maskini kwa sababu, na napozungumzia umaskini kwa mantiki ni umaskini wa vitu, watu ambao hawana vitu ni maskini, hawana sehemu ya kulala, hawana chakula. Sio wote ambao ni maskini kwa sababu ya uzembe. Kuna wengine ni kwa sababu tu hali imekuwa hiyo, Mungu kwa mapenzi yake amewaruhusu wawe hivyo, lakini haimaanishi kwamba watu wote ambao ni maskini ni wazembe. Kuna wengine tu ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Na pia tumezungumzia kuhusu maskini wa aina ya pili, umaskini wa kiroho. Umaskini wa kiroho pia hujidhihirisha katika namna mbili: ule umaskini ambao mtu anajitambua hali yake halisi ya kiroho na anaamua kumtafuta Mungu, lakini kuna ule umaskini wa kiroho ambao mtu kweli hata hajitambui hali yake halisi ya kiroho, anajiona kama amefika na ni mtakatifu na ni bora kuliko wenzake. Huo ni umaskini wa kiroho. Basi Mungu abariki sana kusikiliza somo la kuhusu utajiri wa maskini, na ukiwa na swali lolote usisite kuniuliza na nitajaribu kujibu kwa kadiri ya uelewa wangu ambao Mungu amenipatia. Mungu abariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.